Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
hii ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
it's a Wednesday, a teaching day.
Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa,
When the servant of God comes here,
yeye huwa ameshapewa neno kitambo,
he has already been given the word.
anataka wenye kusikiliza
He wants those who hearken
ili yakufae maneno yale alionayo,
so that they can be beneficial, so be able to hearken.
upewe kumsikiliza, maana haji na maneno yake,
Because he doesn't come with his own words.
anakuja na maneno aliyopewa na Mungu wao.
He comes with the words given to him by the God of.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi mpa neno kwa ajili yetu.
The God of our founder has a word for us.
Enda ukawaambie watu wangu namna hii, na uwafundishe namna hii, na uwaonye namna hii.
Go and tell my people this and teach them this and exhort them in this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwahubiri namna hii.
And teach in this way.
Sasa yeye anakuja akiwa tayari, maana amekwisha kupewa hilo neno, na ni kwa ajili yetu sisi tumsikilize yale ambayo Mungu amempa, ni kwa faida yetu sisi.
So he comes when he's prepared, because he's been given the word, and it's for all of us to listen. Whatever God has given him, it's for our own good.
Kwa hivyo unapokuja kanisani, uwe na ile njaa ya kusikiliza, njaa ya kupokea, maana bila kusikiliza utafaidikaje?
So when we come to church, have the hunger to listen, the hunger to receive. Because without hearkening, how will you benefit?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Faith comes by hearing, and listening comes with the word of Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisikiza maneno ya kule nje, unapata imani ya huko nje.
Once you listen to the words outside, you get the faith that's outside.
Ukisikiliza maneno ya kanisa, unapata imani ya kanisa.
When you listen to the words of the church, you get the faith in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa imani inakuja kwa kusikia, inategemea unasikia nini.
So faith comes through listening. It depends on what you listen to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I beseech you to bow down your heads so that you give him a chance early to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa jioni ya leo kwa ule ujumbe ambao umeutayarisha Bwana ndani yake. Sisi hatujui chochote Bwana, ila yeye ndiyo umempa kufahamu, umempa kujua, umempa kuelewa kila neno ambalo unataka tulisikize. Na ifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Be settled wherever you are.
Mungu yuko tayari, anaenda kunena na kila mmoja.
God is ready. He'll speak to every one of us.
Neno litazunguka, linatembelea kila mtu, linatembelea kila mtu.
The word will maneuver and walk towards everyone and walk towards everyone.
Chukua lililo lako, ndilo litakalokufaa.
Take what belongs to you. That's what will be beneficial.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, servant of God. You speak to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalo kujalia nalo.
This is your hour. You tell us every word God of our founder will enable you with.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa vile ametulinda
for securing us
tangu Jumatano mpaka Jumatano tena,
since last Wednesday to this Wednesday,
tangu Jumapili mpaka leo ni Jumatano.
from Sunday to today being a Wednesday.
Kwa wale ambao tulikuwa nao Jumapili,
For those we were with on Sunday,
kwa wale ambao tulikuwa nao Jumatano, ni wiki nzima tumekuwa kando kando.
and for those we were with on Wednesday, that's a whole week.
Lakini Mungu aliye mwaminifu alisema msiache kukusanyika pamoja.
But our God is a faithful God. He said you shouldn't stop gathering together.
Amekulinda, amenilinda,
He has secured you and I.
amekuleta, amenileta,
He has brought you and I so that we remind ourselves.
ili tukumbushane.
Haleluya!
Hallelujah.
Si wewe umejileta, ni Mungu amekuleta.
It's God who has brought you and not yourself.
Amen.
Amen.
Hatuko hapa kwa sababu sisi ni watu wa maana sana.
We are not here because we are very important people.
Tulichaguliwa wanyonge ovyo,
We were chosen very lured people,
watu wasio na maarifa, wajinga.
people who have no prudence and foolish.
Mungu alituchagua akatuleta kwa mwanawe Yesu
God chose us and brought us to his son Jesus
ili turithi mema,
so that we inherit the good.
turithi ufalme wake.
We inherit his kingdom.
Si kwamba tuwerevu,
It doesn't mean we are good or clever.
si kwamba tuna akili nyingi,
It doesn't mean that we are so prudent.
si kwamba tulikuwa tunafaa,
It doesn't mean that we are very important.
wadhambi, waovu, wajinga, lakini ni Mungu aliyekuleta.
By sin, we are evil and fools. But it's God who brought you.
Na ni Mungu wa mwanzilishi ndiye alikuvuta kuja,
It's the God of our founder who has pulled you to come.
na ndiye alinivuta kuja.
And he has pulled me to come.
Lengo ukipenda
And the aim, if you love,
akurithishe mema, nirithishe mema.
you inherit the good, I inherit the good.
Maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yake,
Because the world and everything in it is his possession.
na vyote na wote walio chini ya jua ni mali yake.
And everything, and those who are under the sun belong to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana Mungu wa Ibrahimu
In everything that we have belongs to the God of Abraham and Isaac and Jacob,
na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi,
God of our founder father and our founder mother,
Mwokozi wetu katika Bwana Yesu.
our Savior in the Lord Jesus.
Uko hapa si kwa sababu kitu chema, niko hapa si kwa sababu ni mwema.
You are here not because you're good. I'm here not because I'm good.
Tulikuwa waovu, watu wasiofaa, lakini Bwana akatupa nafasi kuja
We were evil, people who are not good, but the Lord gave us the chance to come
kwa mema yake ambayo ameyatayarisha, wokovu ameutayarisha kwa kumtoa Yesu mwana wa pekee.
to his good that he has prepared. He has prepared the salvation by giving his only begotten Son.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili ukiamini urithi mema ya dunia hii
So that once you believe, you inherit the goodness in the world
na ufalme wa mbinguni.
and the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tunafananishwa na mfalme.
That's why we resembling to the king.
Ukisoma Mathayo 22,
When you read Matthew 12,
tunafananishwa na watu walioalikwa,
we resemble with people who were written,
na mfalme alikuwa na harusi ya mwanawe,
and the king had a party for the child.
kaalika watu wanaofaa,
He invited people who are beneficial,
waliostahili kwenda kwa sherehe hiyo, maana ya mfalme.
those who deserve because of the party that was for the king.
Maana mfalme hawezi kualika watu ovyo ovyo kama wewe na mimi.
Because the king can't just invite anybody like you and I.
Alikuwa amealika watu wenye heshima,
He had invited very important people who had ranks,
wenye madaraka, lakini wakakataa kwenda kwa harusi.
but they refused to go to the wedding.
Kila mmoja akaenda kwa shughuli yake,
Everyone went to their own cares,
mwingine biasharani kwake, mashambani kwao,
others in their farms and their businesses to look at their cattle, but they didn't come.
kwa kuangalia ng'ombe zao, hawakuja. Amen.
Amen.
Na ameandaa kila kitu, vyakula amepika, vinono viko,
And he had prepared everything, food and everything else.
lakini wale aliowaalika
But those he invited refused to go.
wakakataa kuja. Akatuma tena kundi lingine la watu kwenda kule.
And he sent another group of people.
Wale waliobaki
Those who remained
wakawatenda maovu wale waliotumwa na mfalme,
did evil to the ones who were sent by the king.
hata wengine wakawaua kabisa.
And some were even slain.
Sasa sherehe, nani atakayekuja hapa kwa sherehe?
So we'll come to the celebration
Maana wale wangwana wanaostahili hawakuja.
because the noble ones did not come.
Hata wale watumwa wangu nimewatuma waende wawakumbushe, wamewaua.
Even the servants I sent have also been killed.
Na vinono viko
And the food is there.
vimepikwa tayari, ni kuja tu na kukaa na kula,
It has already been prepared. It's just coming to eat and sit.
lakini wamekataa kuja.
But they had refused to come.
Akawaambia, endeni huko vichochoroni mkawaalike kila mtu,
And he told them, just go to the bushes and invite everyone.
chokora ni nani, wote iteni,
All the street urchins and everybody, call them.
kila mtu asiyefaa nini, leteni watu waje wale, vyakula viko, amani iko, baraka ziko, uzima uko, bure bila gharama.
Everyone who is, let people come and eat. The food is there. There is peace. There are blessings. Goodness is there. It's free without any cost.
Waambieni waje wote, waje wote.
Tell them to come. Let them come.
Wakaenda, kila aliyekutwa njiani, karibu kwa harusi, karibu kwa harusi.
And they went. Everyone who was on the way was told, welcome.
Welcome to the wedding.
Kashangaa, mimi harusi ya mfalme hiyo nitaendaje?
How will we go to the wedding of the king?
Karibuni, amesema kila mtu wa Mariakani aje, haijalishi una vazi gani, haijalishi ukoje, umulevi, njoni.
He has said everyone should come. From Mariakani should come. It doesn't, whoever you are, just come.
Watu wakajandi.
And people were filled.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hawafai kweli, ela wakasema
But they were truly not important.
lakini harusi ya mfalme hiyo, wengi walikuwa na mavazi yasiyofaa
But that wedding for the king, so many had garments that were not good enough and ways that were not good.
na hali zisizofaa, lakini wakajibambanya angaa hata kuomba mavazi,
But they had to just prepare themselves and go to borrow some garments,
hata kuenda msalani kuoga angalau.
to go and shower.
Kweli tumealikwa na mfalme kweli,
Truly, we've been invited by the king.
ela mji wa mfalme utokanyaga na matope haya na
And will you go to the king's palace looking like that?
wakatafuta mavazi
They had to look for the raiments
na kuombana mavazi, wakavaa wakaenda angalau.
and borrow and had to go to the wedding.
Ndio wanasema hawa kwamba mfalme amesema haijalishi huko aina gani, tualike kila mtu, lakini hali yangu hii tena nikaingie mji wa mfalme.
Truly, they have said the king had said, it doesn't, we have to invite everyone. But looking at my condition and state, how could I go to the king's palace?
Wengine wakapewa kujali, angawa wakajibambanya mavazi yao, ndio wakasema wakaenda huko.
And some were given to care. At least they made themselves look good, their garments, and then they went.
Haleluya, ndio wakaenda huko.
Hallelujah. So they had to go.
Amen.
Amen.
Wakaingia kwa harusi.
So they went to the wedding.
Lakini kuna mmoja pale, yeye hakuwa na kujihadhari huko,
But there's one of them was not caring so much.
akaingia hivyo hivyo na vazi lake chafu hilo
He went in with the raiment that he was in and his conditions.
na hali zake hizo hizo. Kweli mfalme amesema njoni kila mtu aina kila aina,
Truly the king has said that everyone should come.
lakini mbona huyu amezidi mno?
But how comes it's just more than enough?
Amen, amezidi mno.
Amen. It's just more.
Kafika wakati mfalme sasa anakagua wageni wake.
So it got to a time when the king was looking at his people.
Yeye ndiye amesema
He had said,
alikeni kila mtu wa kila aina,
invite every caliber of people.
haijalishi ni wa tabia gani.
It doesn't matter their manner.
Lakini tena anakagua wageni wake,
But he's still looking around.
kakagua, kakuta mmoja pale,
And he inspected them. And so one of them,
mbona mtu huyu yuko hivi huyu?
how come this person is this way?
Hata kama huna vazi si ungeomba angala mwingine.
Even though you don't have a garment, you could have borrowed from someone else.
Yuko humo na uchafu wake na hali zake za zamani.
You're just there with your dirt and everything.
Akasema umezidi wewe.
And he said, it's just more than enough.
Amen.
Amen.
Ni kweli vinono viko, nimealika kila mmoja aingie wa kila aina, lakini mbona wewe hata vazi la nzuri huna?
It's true, you have everything. We have invited everybody, but how comes you're the way they are?
Hata kama huna vazi si ungeomba angalau?
Even though you don't have a garment, you could have borrowed.
Akasema mshikeni huyu, tupeni huko nje.
And he said, just throw him out.
Sio ulialika watu wa kila aina waje harusini?
But you invited everybody of every caliber.
Ndio. Wewe na mimi nasi tu watu ovyo wasiofaa.
You and I don't deserve.
Tumealikwa katika sherehe ya Mungu na mwanawe Yesu.
We have been invited in the party of the Lord Jesus.
Tusomee hiyo 22 Mathayo.
Read for us Matthew 22.
Mungu aliandaa mema katika mwanawe Yesu, alimtoa kwa ajili yako wewe na mimi.
God prepared good in the Son Jesus. He gave him for you and I.
Baraka ziko, amani iko, uzima uko, furaha iko, kufanikiwa kuko bure,
Blessings are there, peace is there, goodness is there, joy is there, prosperity is there for free.
lakini mpaka uwe na vazi.
But you need to have the raiment.
Amen.
Amen.
Havitakuja tu kwa sababu uko humu,
It will not just come because you're here,
kwa sababu vimeandaliwa.
because they have been prepared.
Akatupwa nje yule rafiki yule.
The friend was thrown out.
Mbona mwanitupa nje na mlialika kila mtu wa kila aina? Ni kweli tulialika kila mtu aje,
Why are you throwing me out and you invited every person?
lakini mbona wewe umezidi tabia hizi na misemo ulionayo katikati ya hapa kwa sherehe sio ya wastahili kuwa nayo.
But how comes you're just more than enough? And all the utterances that you have don't deserve you to be here.
Uko humu na machozi yako.
You are here insulting.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatupwa nje.
And he was thrown out.
Tusomee hapa Mathayo 22.
Read for us. Matthew chapter 22.
Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari.
Njooni harusini. Lakini hawakuja, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
And Jesus answered and spake unto them again by parables and said, The kingdom of heaven is like unto a certain king which made a marriage for his son. And he sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, and they will not come. Again, he sent forth other servants, saying, Tell them which are bidden before, behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fatlings are killed, and all things are ready. Come unto the marriage. But they made light of it and went their ways, one to his farm, another to his merchandise. And the remnant took his servants and entreated them spitefully and slew them. But when the king heard thereof, he was wroth, and he sent forth his armies and destroyed those murderers and burned up the city. Then said he to his servant, The wedding is ready, but they which were bidden were not worthy. Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find, bid to the marriage. So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both bad and good. And the wedding was furnished with guests. And when the king came in to see the guests, he saw there was a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how comest thou in thither not having a wedding garment? And he was speechless. Then said the king to the servants, Bind him hand and foot, and take him away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. But many are called, but few are chosen.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio nimekwambia tu, hatuko hapa kwa sababu sisi ni wema.
That's it. That's why I've told you are not here because we are good.
Mungu wao baba missionary alituita
The God of our founder missionary called us evil,
waovu, tusiyefaa, nisiyefaa
those who are not important, to his God.
kwa Mungu wake Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Ametayarisha mema, ni uzima, ni baraka, ni amani.
He has prepared good, its wellness, blessings, peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mpaka uwe na vazi.
But you need to have the garment.
Si kwamba kuwa humu wokovuni ndio mema yatakuja.
It doesn't mean when you're in salvation, good will come.
Umealikwa kweli, na haijalishi una unyonge gani, haijalishi una fedheha gani, haijalishi una hali gani,
You have been invited. And it doesn't matter the feebleness. It doesn't matter the tribulation you've got. It doesn't matter the condition you're in.
lakini ujapokuwa humu katika harusi hii, utafute vazi uvae.
But when you're here, in this wedding, seek where the garment is.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafute vazi uvae, maana huyo bwana wa harusi tena huzunguka akaangalia wageni wake
Seek where the garment is. Because the king, he went all round and looked at his visitors
walio mule kwa sherehe mule,
who were in the celebration.
na kuangalia ni kweli nilisema waalikwe kila waina, waovu kwa wema, machokora nini, lakini mbona wewe na mbona wewe uko hivi?
And he looked. I said we invite everyone, the bad and good and the sea urchins. How comes you're this way?
Mbona uko humu na kutukana kwako?
How comes you're insulting when you're here?
Mbona uko humu na chuki zako?
How comes your hatred?
Amen.
Amen.
Ndio tuko humu kweli.
That's why we are right here.
Mungu wetu anaponya, anaokoa, anabariki, lakini baraka haziji mpaka uvae vazi la kumtolea Mungu zaka na sadaka na shukurani.
Our God heals, He saves, He blesses. But blessings to come, you have to put on the garments to give to God. Tithe and alms and thanksgiving.
Watu wakijenga makanisa nawe uingie humo na kichache chako.
People who construct the churches, you go in. And with the little, that's the garment to get to blessing.
Hilo ndilo vazi la kufikia baraka, si kwamba zitakuja kwa sababu uko humo. Haleluya!
Hallelujah.
Hazitakuja baraka hizo, ziko na Yesu ametayarisha.
The blessings will not come. They are there and already prepared by Jesus.
Hazitakujia kwa sababu uko humu.
They'll not come because you're here.
Mpaka uvae vazi, utafute kuwa mteule wa kustahili baraka hizi.
You have to put on the garment. Seek to be the elect, to be worthy of this blessing by putting on the garment, giving to God the alms and thanksgiving.
Kwa kuvaa vazi ni kumtolea Mungu zaka na shukurani. Lakini wewe wasema umejitoa tayari.
But you're saying you've given yourself.
Nilikuwa na ndugu mmoja mahali fulani tunajenga kanisa,
We had a brother,
na ni pastor mwenzangu,
and he was my fellow pastor.
anakaa tu pale karibu na mlango kama dada yule ameketi, ndio jukwaa lile, na yeye yuko hapo tayari karibu na mlango.
He was just sitting next to the door. And that's where the pulpit is. And he's just next to the door.
Basi nikamchunguza
So I looked at him
miezi, namchunguza, niko hapa ibada, tufunge mkutano, huyo ametoka tayari ameenda, na akawa anaishi huko na mkewe ndio kwao huko.
for some few months. Let's close the service. He goes out. And he used to stay there together with the wife. That was their place.
Nikamchunguza siku nyingi huyu, mbona hata kile kikapu hakijaletwa hapo kwa mlango, yeye ametoka tayari.
So I looked at him for so long. How comes the basket, before the offering basket comes, is already out?
Karibu nimuulize pastor, kwani hata sadaka huna?
I almost asked him, Pastor, you don't even have the alms?
Amen.
Amen.
Maana nakuona kwani haleluya.
Hallelujah.
Lakini kabla sijamuuliza,
But before I even asked him, and he's a very good artisan,
na ni fundi mzuri yule, mkewe akaja akaniambia, pastor, huyu pastor mwenzako namshangaa sana, hatoi sadaka wala zaka wala, na hela tuko nazo mle, tunabarikiwa hela.
the wife came over to tell me, your fellow pastor really amazes me. He doesn't give out alms or tithes. And we have the money. We are being blessed.
Kila ukimwambia asichukue sadaka anasema mimi nilijitoa tayari mimi.
But when you tell him to give the alms, he says he's given himself.
Mimi nilijitoa tayari kwa Bwana kama sadaka kwa kuhubiri na kuhubiri.
I gave myself out to the Lord as thanksgiving and preaching.
Chukua wewe sadaka.
Now you take the alms.
Na ukimwangalia kweli mkavu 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 mkavu, hana baraka zile ambazo anastahili kuwa nazo.
And when you look at him, he looks so dry. He doesn't have the blessings that he deserves.
Kawa nashangaa na huyu ndugu
So surprised with this brother.
ni mkavu mkavu, mavazi yake ni ya kubambanya ni nini, na Mungu anabariki.
He's so dry. His garments don't look good at all. And God blesses.
Oh, kumbe anaibia Mungu.
So he's stealing from God.
Anasema amejitoa tayari.
He says he's already given himself out.
Kuwa pastor amejitoa tayari yeye.
Being a pastor, he has given himself out.
Oho. Mama huyo akanambia, huyu pastor mwenzako huyu anataka kusaidiwa huyu, hatoi sadaka, hatoi zaka, hashiriki mijengo hii, anasema yeye amejitoa tayari.
So the wife told me, your fellow pastor needs to be assisted. He doesn't give out alms or tithe. He doesn't partake in any construction.
Ndio mamaona ni mtu wa mashaka na ukavu mwingi, kila tupangalo haliwi huko nyumbani, kila tupangalo haliwi.
That's why you are seeing him so dry. When we plan, it never comes to pass.
Oh, nikajua huyu yuko humu kweli, lakini amekosa vazi.
Okay. I knew. He's truly here, but he doesn't have the garment.
Haleluya!
Hallelujah.
Mjifunze kwa wateule kwa kuvaa mavazi
Learn to be elect, to put on the garment
ya harusi.
of the wedding.
Tumealikwa kweli kwa sherehe hii.
We have been invited,
Hivi tuko ndani ya sherehe, ndani ya wokovu wa Bwana Yesu.
and we are in the salvation of the Lord Jesus.
Lakini si kwamba wema wake utakujia, si kwamba baraka zake zitakujia tu, si kwamba amani yake itakujia tu, si kwamba uzima wake utakujia tu.
But it doesn't mean his wellness will come to you, or the blessings will just come, or his peace will just come to you, or the wellness will come to you.
Kuna vazi aliweka.
There is a garment that he put.
Ungameni dhambi zenu, tolee Mungu, heshimu mkeo, tii mumeo, heshimu baba na mama.
You confess your fault and give to God. Honor your wife. Obey and be submissive. Honor your father and mother.
Hayo ndiyo mavazi, haleluya, ya kuingia kwa baraka zake, ya kuingia kwa amani yake.
Those are the garments. Hallelujah. To get into your blessing. To get in your peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikawaambia ninyi mnakuwa walegevu kwa nini?
That's why I told you why you being lack.
Oh, una shida wewe ndugu yangu, shika namba hii, pigia mtu wa Mungu.
You have a problem. Take this phone number and call.
Mmewashuhudia saa ngapi?
What time have you testified to them?
Mmewahubiria saa ngapi?
What time have you preached to them?
Hawa wahubiri wako huko wana kazi gani?
What's the work of those preachers who are around here?
Amen.
Amen.
Mmekuwa wavivu kwa nini?
Why are you so lazy?
Amefahamu nini huyu mtu?
What has this person known?
Shuhudia mtu ajue hata mashaka yake ni maovu.
Testify for someone that it's iniquity.
Hata anaenda kwa mhubiri, hapa ndani amejaa toba.
They are going to the preacher and they have their repentance.
Kweli ni uovu wangu.
Truly, it's my iniquities.
Anaenda kutafuta wokovu.
He goes to seek salvation.
Mtu huyo atapata huyu.
This person will receive.
Hata akaombewa wapi atapata huyu.
Where he'll be prayed for, he'll still receive.
Maana umemhubiria mpaka ameifahamu kazi iliyomleta Yesu hapa duniani ni nini?
Because you have preached to him until he has realized the work that has been brought to save people from their sin.
Ni kuokoa watu wake na dhambi zao. Ndio aliposhushiwa yule mtu hajiwezi
So when the person was unable, was brought back down on a bed,
kwa kitanda, la kwanza Bwana Yesu alilosema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
the first thing the Lord Jesus said, my child, you've been forgiven your sin.
Vazi hilo la la uponyaji.
That's the garment of healing.
Mwanangu, umesamehewa dhambi za
My son, you've been healed from your...
vazi la kuingia kwa uponyaji, kutafuta msamaha wa dhambi.
That's the garment to get to healing. To seek the forgiveness of sin.
Wakakasirika, ni nani huyu asamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
And they were raged. Who is that who forgives sin? But God only.
Oh, hawakujua Yesu ni Mungu na ana uwezo wa kusamehe.
But they didn't know that Jesus was God and he has the power to forgive.
Haleluya! Yeye ana uwezo wa kusamehe, maana ni Mungu.
Hallelujah. He has the power to forgive because he's God.
Mungu Mwana anakufuru huyu, anakufuru mimi.
God the Son.
Oh.
Why is he blaspheming?
Ili mjue ya kwamba mwana wa Adamu ana uwezo chini ya jua ya kusamehe dhambi.
So that you know the Son of Man has the power to forgive sin.
Simama na utembee na uende.
Now rise up and walk.
Akawauliza, jepesi ni lipi?
And he asked them, which is the cheaper or the easier one?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au ondoka uende?
To tell someone you've been forgiven or just go?
Ameondoka, ameenda, amepata haja za moyo wake, lakini kilichomfanya shetani amkalie hakijui ni nini.
He has already gone. He has received his heart desires. But what made the devil to be in him, we don't know.
Ataenda kufanya hayo hayo tena.
He'll still do the same thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Tafuteni humu mavazi ya harusi.
Seek the wedding garment.
Ndio mimi niko humu, nilikuja sina mbele wala nyuma.
That's why I'm here. I came here so destitute.
Nilipokuja humu nimejaa tabu na mashaka.
When I came here, I had a lot of problems and troubles.
Mkutano wa kwanza wa Pasaka 1976
The first Easter crusade in 1976, I came and realized that the foods that come here,
nikaja nikafahamu kumbe vyakula vinavyoletwa hapa ni yule mwenye kitu, mwenye korokoro, mwenye nini, mwenye ndio njia ya baraka tu.
it's the one who had a kg or something. That's the way of blessings.
Si hata kuna mzungu analeta vyakula.
It doesn't mean there's a white man who brings the food here.
Ni yule ana kilo ya sukari, yule ana debe la mahindi, yule ana kuku, yule ana.
There is one who has the chicken or a kg of maize.
Nikaenda nikawaambia wazazi wangu mkutano wa pili, nipeni mahindi nipeleke mkutanoni,
I went and told my parents, give me some maize I take to the crusade.
na mtaona mahindi yatakayozaliwa mwaka ujao ni.
And you'll see how we'll make more harvest.
Maana ukitolea Mungu, huyo mtu wa Mungu anaombea watu.
Because giving to God, the man of God prays to people.
Kumbe nawashirikisha baraka
So it's making them partake in blessings and making my parents to be elect.
na wafanya wazazi wangu kuwa wateule. Amen.
Amen.
Mama akasema, mwanangu, ni kweli nami nilikuwa nimewaambia nipatie lile kapu kubwa.
And my mother said, my son, and I had told them to give me the big basket.
Miaka hiyo kulikuwa na kapu kubwa, alafu kuna ile medium size na kule ndogo.
By then we had a very big basket. Then we have the medium size and then the smaller size.
Nikawaambia nipatie lile kapu kubwa nipeleke Mariakani chakula cha mkutano.
And I had told them to give me the large basket.
Mungu aliyeniponya TB,
The God who healed me from tuberculosis,
japo ilikuwa haijapona kamili, lakini nikawa na imani Bwana ameanza, ataponya.
but I had the faith that I've been healed. The Lord has begun and he'll heal me.
Mungu wa atatimiza tu.
The God of, he'll fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni kweli kapu kubwa huwezi pata, maana mahindi si yale,
And he said, you can't really get the big basket,
lakini wacha tukufanyie kapu ile ndogo, alafu tukutafutie mfuko tukutilie upeleke.
but let us give you the small, the medium one. And then we look for a polythene and put it in.
Sawa. Tena nikawaambia basi mkayatwanga ni.
Again, I told them, once you pound them,
Basi mama na dada
my mother and my sisters, they were still very young, because my mother begot sons and girls came later on.
zangu bado ni wadogo, maana mama alitangulia vijana, wasichana wakaja mwisho mwisho. Basi mama akakubali kutwanga yeye.
So my mother accepted to pound. They were not healed.
Hawajaokoka, hata mlango wa kanisa hawajui.
They've never gone to church.
Lakini ninawashirikisha kuwa wateule kwa kushughulikia mkutano.
But I was making them partake in the crusade.
Basi mama akatwanga na dada zangu mahindi ya mkutano na Mariakani hawaijui.
And my mother and sister pounded and the maize, and they didn't know where Mariakani is.
Pure nikayabeba nikaleta hapa.
That's the maize. I brought them to the crusade.
Nami nilimwambia mama na baba, mwaka ujao mtavuna mahindi hamta.
And I told my parents, you're going to have bumper harvest.
Mtavuna mahindi yale hamtaona, hamjaona.
You'll harvest the way you've never done it before.
Na kweli, haleluya, kweli mwaka uliofuata na baba na mama walivyokuwa wakulima,
And truly, hallelujah. Truly the coming year, the way my parents were farmers,
yako humu ni meusi kama ambayo umeweka mbolea.
they were very ripe. It's as if you've put some fertilizer.
Na hapa kwetu hakuwekwi mbolea.
And in our area, we don't put fertilizer.
Pengine miaka ijayo basi.
Maybe the coming years.
Yaani meusi meusi yamefika humu, unaogopa kuingia ndani.
They were so mature that you're afraid of getting in.
Ni kama utakutana na simba humu.
It's like you'll meet a lion.
Mwaka uliofuata walivuna mahindi.
The coming year, it was a bumper harvest, a lot of maize.
Mahindi. Na gala zilikuwa ni zile nyumba za kienyeji zile zile.
And the granaries were the traditional houses.
Pale kwetu mjini imebaki moja ya mama mdogo.
It's just one that is left.
Walitia mahindi mpaka nyumba ikaanguka guduru.
So they put the maize until the house was unable to carry it.
Kabidi baba abomoe nyumba ajenge upya, ghala liwe kubwa.
So my father had to again build another gala.
Wakasema, mwanangu ulisema kweli.
And they said, my son, you really say the truth.
Aya, wewe uko humu wataka baraka, umejaa wivu na uchungu mwingi.
So you are here, you want blessings. You have a lot of envy and bitterness.
Na hii njia ya baraka hii ni kutolea Mungu zaka na sadaka, ni kubariki wa ndugu na wadada, wafanya fanya kutimiliza tu, usije ukaambiwa, lakini si kitu kiko humu moyoni.
And the way of blessing, it's giving to God alms and thanksgiving and tithe, to bless brothers and sisters. You are just doing it lest you're told. But it's not something that is in your heart.
Utakuwa humu mkavu.
You'll be here so dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hata kushirikisha mema huko ndio kufukuzwa giza la nje huko.
God will not partake you in goodness.
Kule kukaa mkavu
So staying dry
na kutokuwa na uzima kamili na kutokuwa na amani kamili, amani ambayo iko Yesu aliitayarisha, huko ndio kutupwa nje katika giza la kuu.
and not having full health and not having enduring health, the peace that Jesus prepared, that's being cast out in the darkness.
Maana uko humu umejaa uchungu na mkeo, uko humu umejaa vita na mumeo, uko humu huna amani na wandugu, umejaa chuki, utakuwa mkavu.
Because you are here bitter with your wife, you have wrangles with your husband, you are here, you don't have peace with brethren, you're just full of hatred, you'll always be dry.
Mungu hafanyi kazi na wenye chuki.
God doesn't work with people who have hatred.
Huna vazi la mema.
You don't have the garment of wellness.
Haleluya. Uko kweli kwa sherehe, uko kweli katikati ya wandugu, kwa Mungu wa baba misha na mama mwanzilishi, Mungu wa kuokoa, mwenye uzima tena tele, lakini tele haitafanyika kwako.
Hallelujah. You are truly in the wedding. You are truly amidst the brethren, in the God of our founder, a saving God, the one who had life abundantly, but the abundance will not work in you.
Huko ndio kutupwa katika giza la nje, maana una uchungu, huna vazi.
That's being cast in the darkness because you have bitterness, you don't have the garment.
Akitembea anakuta uchungu uko pale.
When you walk, you have the bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna kusamehe jirani yako aliyekukosea.
You don't forgive your neighbor who wronged you.
Hujatafuta kuwa mteule.
You've not seek to be an elect.
Umeitwa kweli, lakini hujavaa vazi la mteule.
You have been called, but you've not got in the garment of the elect.
Wale alikuwa kweli waovu hata wema, lakini wakasema, ai, mji wa mfalme uingie na nguo hizi chafu
They were invited, the wrong and the right, but you said, now then, the way of a king, I put on this, and all the lies I've got,
na uongo huu nilionao. Hata kama walikuwa wavuta bangi waliingia, hawakwenda na bangi zao mule.
even though they were the opium smokers, they got in.
Kweli ni wavuta bangi kweli, na hata lisaa haliishi bila kuvuta sigara, bila bangi, lakini walizikunguta huko wakaziacha huko wakaingia kwa mji wa mfalme.
Truly, you're an opium smoker. You cannot go an hour without doing so. But they left all that and went into the king's palace.
Hawakubali kukaa masaa mengi bila kuvuta bangi, bila kuvuta sigara, bila tumbaku.
They accepted to stay for long hours without smoking.
Wewe unaingia humu na tumbaku zako na bangi zako na mipango yako ya kando na chuki zako, huna vazi, utatupwa nje.
You're going there with your opium and all bhang and your infidelities and your hatred. You don't have the garment. You'll be cast out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Muwe humu na mavazi ya harusi.
Be here with the garment of the wedding.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nikajifunza kuvaa vazi,
I learned to put on the garment, seeking to be an elect, to be healed in the name of Jesus.
kutafuta kuwa mteule, nipone kwa jina la Yesu. Nikawa nashinda humu mashauri kila siku,
I was staying here in counseling
tubu dhambi na kuacha uchungu wa wazazi na machafu niliyofanya huko mjini.
and confessing sin and forsake bitterness with my parents and a lot of unclean stuff that I did.
Nikaona uvimbe sehemu za siri vuu ukapotea, na sikupotea, ulipona mpaka kesho.
And I saw the swelling on my private parts gone. Not just going away, but healing.
Haya, niko humu tu.
I'm just here.
Yale nilificha baba nikaficha mama.
Whatever I hid from my parents, Jesus says, confess.
Yesu anasema ungameni. Wewe unasema mtu mwenye degree kama mimi, ukija mbele za Mungu hakuna cha degree, hakuna cha diploma, hakuna cha nini.
You see someone with a degree like I, when you come before God, there's no degree or diploma.
Mkuu ni Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
God is God in Christ Jesus.
Sote ni raia.
We are all civilians.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajifunza kuwa mkutubu dhambi nako.
I learned to repent.
Hata mwisho nikaona missionary, nikamwambia mimi na vita na kuonya kwako
At long last, I saw missionary. I have a war with your counseling and warning, not fearing.
sikuogopa. Naona waaibisha watu kuwaonya mbele za wengine.
I see you are embarrassing people when you warn them before others, young man.
Kanambia kijana, maana nina huo msukumo hapa ndani.
Because I have that push in my heart.
Nilichukizwa na maonyo ya baba yangu,
I hated the warnings of my parents, my father.
na kama nilichukizwa na maonyo ya baba yangu,
If I hated the warnings of my father,
hata baba wa rohoni utaona wachukizwa naye.
then you'll have the hatred with your spiritual father.
Akanambia si mimi, rudi kwa baba yako na mama yako, rudi kwa baba yako na mama yako, huko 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 huko.
And he told me, it's not me. Go back to your parents. Go back to your father and mother. There.
Unichukii mimi baba yako na mama.
You don't hate me, but your father.
Enda umuombe Bwana akusamehe huko.
Go and pray to the Lord to forgive you.
Nikakubali, katoka machozi.
And I accepted. I really wept.
Je, mimi nilikuja humu kushindana?
Did I come here to compete?
Nilikuja humu kuwa mpingaji?
Did I come here to be a rebellious?
Mungu nisamehe.
Oh Lord, forgive me.
Natafuta vazi, natafuta kuwa mteule.
I was seeking the garment, seeking to be an elect.
Kupona kamili kweli kuko,
Healing is there.
Kusoma Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja
When you read John 10:10, it says, you have life and have it abundantly.
muwe na uzima, muwe nao tele. Tele iko, lakini uwe mteule.
Abundance is there, but you have to be an elect.
Utafute kutakasika na dhambi na uchungu na manunguniko na vita, utafute amani na watu wote kama anavyosema Bwana Yesu.
You seek to be cleansed from sin and bitterness and murmuring and fights. Follow peace with all people, as the Lord Jesus says it.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to follow peace with everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Sije ukatupwa nje katika giza kuu.
Lest you're cast out in darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kila ambalo kesho vimekuja, kesho umetupwa nje.
You'll see when you pray, it all comes to pass.
Watu wana amani, wewe amani yako ni ya siku moja, kesho hakuna amani.
People have peace. You have peace for one day and tomorrow you have no.
Umetupwa nje. Maana kila Yesu akikutembelea anakuta bado mtu wa vita pale, mtu wa manunguniko pale, mtu wa uchungu pale, hujasamehe wengine.
When Jesus comes to you, he sees that you still have fights. You have murmuring with you. You have a lot of bitterness. You've not forgiven the others.
Naye alisema mpendane.
And he said, love one another.
Haleluya. Je, wewe una vazi?
Hallelujah. Do you have the garment?
Tafuta kuwa mteule wa Bwana.
Seek to be an elect of the Lord.
Si kwamba kwa sababu uko kanisa watu wanabarikiwa na utabarikiwa.
It doesn't mean when your church people are being blessed, you'll also be blessed.
Haleluya. Kwako utafute kuwa mteule.
Hallelujah. You have to seek to be an elect.
Tusomee kuanzia 9
Read from verse 9.
mpaka 14.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya watu wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Ndipo kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache."
Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find bid to the marriage. So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both bad and good. And the wedding was furnished with guests. And when the king came in to see the guests, he saw there a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how comest thou in hither not having a wedding garment? And he was speechless. Then said the king to the servants, Bind him hand and foot, and take him away and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth, for many are called, but few are chosen.
Bwana wa harusi hutembea
The king normally walks every time in the celebrations.
kila wakati katika sherehe yake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hutembea na ni Mungu Baba hutembea.
He normally walks around. And it's the Lord God who walks around.
Alimtoa mwanawe awe sadaka ya dhambi zetu.
He gave his son to be the sacrifice of our sin.
Haleluya. Ni sherehe hiyo.
Hallelujah. That's a celebration.
Na Yesu akasema imekwisha.
And Jesus said, it's finished.
Imebaki imani na tumaini na upendo.
What is remaining is faith and trust and charity.
Ndio tulijifunza juzi Jumapili.
That's what we learned on Sunday.
Paulo akasema na sasa imebaki imani na tumaini na upendo.
And Paul said, and now what remains is faith and hope and charity.
Kubwa ni upendo.
That's charity.
Lakini juzi tukatazama tumaini.
But we looked at trust.
Tumaini.
Trust.
Tumaini.
Trust.
Tumaini.
Hope.
Tumaini.
Trust.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwe watu wa kutumainia Mungu.
Be people who trust in God.
Msiwe watu wa kutumainia wakuu.
Don't be trusting in people.
Umeona ndugu ni mzito mzito, basi unamtumainia yeye.
You've seen a brother who is well off.
Akikupa shilingi waona ni basi, uone Mungu tena anaweza.
When he gives you a shilling, you feel that he's able more than God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No way.
Mnavunja heshima na ni watu wa heshima.
You're missing.
Mnataka watu watishike kuja mji huu.
You want people to be afraid to come to this place.
Hata wengine washindwe kuja kwa mkutano.
And some don't even come to the crusade.
Haleluya. Waseme ukienda huko unabandikwa mizigo.
Hallelujah. And they say when you come here, you do a lot of work.
Huyu anakuambia shida yake na huyu anakuambia shida yake.
This has its problem, and this one tells you his problem.
Uone hawaji tena.
They'll no longer come here.
Sinione hivi mimi basi kwangu nyumbani hata nyumba imeinama iko hivi.
Don't see me like this, but back home, my house is almost falling.
Mlisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mwenda zake.
You heard the testimony of the...
Hata ameweka magongo hivi.
He had put some rods.
Tulikuwa naye Dar es Salaam mwaka mzima.
We were together with him in Dar es Salaam for a whole month.
Kila akiambiwa utaenda na nani Dar es Salaam, utaenda na Rimba.
When we go to Dar es Salaam, we go together with him.
Utaenda na nani Temeke, maana kanisa limekuwa
We'll go to Temeke because the church has grown and there are a lot of visitors.
wageni ni wengi, enda na Rimba.
Go with Rimba.
Basi nikajifunza kwake sana.
So I learned from him.
Hakuna mahali atasimama ahubiri, basi ahubiri shida yake, anahubiria watu waokoke.
There is nowhere that he'll stand and preach his problem. He was preaching to people to be saved.
Hiyo nyumba hakuhitaji hata siku moja moja.
He didn't mention his house at any one given time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamshangaa huyu.
And I was so surprised.
Siku moja usiku wa manane, kama saa 5 hivi, tumeagana tukalale, lakini akaamka.
One day at midnight, at around 11 p.m., we had agreed we should go and sleep, but he woke up.
Maana pale Temeke kuna joto kali.
Because in Temeke it's so hot.
Mara nyingine mnakaa nje mpaka saa 5, saa 6
At times you stay out till late.
ndio muingie ndani kulala.
That's when you get into sleep.
Mara akaamka akasema, Rimba amka njoo hapa.
So he woke up and said, Rimba, come here.
Nimepata message hapa ndani.
I've got a message here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huko nyumbani niliacha mama watoto wana deni.
And back home, I left my wife who had a loan.
Alichukua mkopo kwa wanachama afanye biashara ya makaa, na biashara hiyo haikuwa na uwezo wa kuwa alipe.
He had taken a loan to do some business. But the business was making her unable to pay the loan.
Sasa ilikuwa kesho wanakuja kuchukua vyombo vyao.
So they were coming to take their things.
Lakini nimeona message hapa,
But I've seen a message here.
ni ndugu kutoka Nairobi, sijui wapi alikuwa, sijui alitoka Nairobi.
Just a brother, I think from Nairobi,
Oh, amenitumania hela usiku huu.
who has sent some amount of money.
Na tuna yeye muda huo wote haniambii kwamba ana mzigo nyumbani kwake.
And we were together with him. He doesn't tell me that he had an issue at home.
Maana anawaza pengine kamwambia huyu Rimba huyu.
Because he thinks when he tells Rimba,
Pengine atasimama jukwani aseme huyu mzee wetu mnamuona hapa.
maybe he'll be before the pulpit and say, you see our elder.
Basi kesho mweza sikia mama wa kwake vyombo vyote vimezolewa huko nyumbani.
Tomorrow, you'll hear that the vessels back home have been carried.
Na mimi sina tabia hiyo.
And I don't have that habit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuniambia.
He didn't tell me.
Nikamshangaa sana mzee.
And I was so surprised.
Na kuna wadosi pale, watu wenye nguvu, lakini huone akiwakimbilia.
And there were very many rich people, but you didn't see him running towards them.
Hata kukija watu wana mashauri, kuna wandugu wanaofanana wana uwezo, kuna wana tai kubwa na wanyanya wako humo.
When people come for counseling, and people who have the power, and a lot of good ties, and very...
Utaona ananiambia Rimba, angalia yule ndugu pale ana shida gani.
He'd tell me, Rimba, just look at the other brother and counsel them.
Yeye anakaa na wanyanya, anakaa na kamshangaza.
He stays with very old women.
Mwingine nimewahi kukaa na wengine mimi, akwambie sikiza yule mwenye tai kubwa, anaona ndiye ana uwezo.
One other. I have sat with others. And he'll say, listen to the other person.
Wenye tai kubwa ukiwaona wana matatizo yamewazonga.
Those rich people have a lot of problems.
Mtumaini ni Mungu wa mwanzilishi.
Trust in the Lord of our founder.
Hawaonekani, ukiwaona mashauri yao ni kazi zimerudi chini.
When you see them, when they come for counseling, their business are not good.
Haya watu huwa wanatafuta Mungu, ninyi ndio mnawafuata sasa.
So people are seeking God, you are not following them around.
Tumainini Mungu wa mwanzilishi.
Trust in the Lord God of our founder.
Yeye ndiye mwenye uwezo wa vyote.
He has the power.
Haleluya. Na mjifunze kuvaa mavazi ya kuleta baraka.
Hallelujah. And put on the garment that brings blessings.
100 yako moja mtolee zaka Mungu.
And give alms and tithe.
Ni 500 yako, ni 1000 yako.
Your 500, your 1,000, you are going to have very blessings, very many blessings.
Utafungua malango makuu ya baraka. Anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, hayatafungwa.
He says your doors will be open day and night. They'll not be closed.
Haleluya.
Hallelujah.
Acheni kutumainia wanadamu.
Stop trusting in man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akampigia simu huyo ndugu na saa 6 hiyo usiku.
So he called the brother at midnight.
Ulikuwa hujalala ndugu? Anasema nilikuwa niko kwa usingizi.
I said I was really asleep, but I had the feeling of being told to wake up, send this money.
Lakini nikasikia naambiwa amka, tuma hii hela. Sijui ilikuwa ni 6,000, sijui ni 3.
I don't know if it was 6,000 shillings or 3,000
Kwa pastor huyu Emmanuel Kia Mzungu.
to Pastor Emmanuel Kiamzungu.
Oh, ulikuwa umelala he.
Oh, you are asleep?
Ah, basi nawe Mungu amekutuma. Mungu akubariki sana.
So God has really sent you. May he bless you.
Hakumwambia na shida gani, mwambia Mungu akubariki sana.
He just told him, may God bless you.
Akanambia Rimba, nimekaa na wewe lakini ilikuwa kesho huko nyumbani kwangu kuna watu wanakuja chukua viti na kila kitu.
Then he told me, Rimba, I have sat with you, but tomorrow at my home, there are people coming to pick everything and sofa sets because we have a loan
Maana tuna deni kwa chama limetushinda kulipa. Limetushinda kulipa deni hilo.
that we are unable to pay.
Na mama amenipigia simu, ilikuwa ni kesho vyombo vije vichukuliwe.
And my wife had called me that tomorrow was the day that they are coming to pay.
Lakini Mungu wa baba missionary amefanya mlango.
But the God of our founder has made a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hiyo hiyo akazituma usiku huo kwa mama.
So he sent the amount of money to the wife.
Akamwambia mama, nimetuma hapo, enda ukalipe asubuhi kabla hawajaja.
And he told the wife, you go pay before they come over.
Na nyumba ameweka magongo, na hakuna siku nilimsikia akihitaji hata siku moja.
And the house was filled with roads. And there's no day he mentioned that.
Mtu anayetumainia Mungu wa missionary mama.
One who trusts in the God of missionary.
Leo kuna muji hapa.
Today there is a very good homestead.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ah! Mkiona wamama wa wakubwa karibu kwangu nyumbani.
When you see very good looking women, you welcome them to your place. No.
Mimi sikuwa hivyo wala siko hivyo.
That's not how I am.
Nilishindwa mimi kukaribisha watu kwa nyumba yangu.
I was unable to bring people
Ndio waje waokoke au wapone.
for them to come to my house to be saved or to be healed.
Nilipojua hali yangu hii,
When I knew my condition,
Mungu Bwana twende kwangu aje afanye nini hapa?
for someone to come to my place to do what?
Hallelujah.
Hallelujah.
Namngojea Mungu wa missionary.
I'm waiting upon the God of missionary, our Father.
Baba yetu. Amen.
Amen.
Na kujifunza kuvaa vazi.
And learning to put on the garments.
Hata nyumba nimefunga makaratasi na mwana amechukua loni ya 50,000 tu tuanze kujenga.
I have put on polythene in my house, and my child had taken a loan of 50,000 Kenyan shilling so that we start constructing.
Nimezificha mbali, sauti ikaja nitolee simiti ya jengo hapa.
I had hidden them. A voice came for me to give out cement for construction.
Hata mfuko mmoja sijaweza kutoa, nitoe mfuko hiyo yote 50 tena.
All those bags, and I've been unable to give one.
Sini zote zimeisha basi.
Then all the money is gone.
Akasema ndio.
And I said yes.
Sasa mwana atasemaje? Na nikisema mwana atasemaje?
So when I say, what would my child say?
Sauti inakuja, toa hizi pesa.
A voice comes, you give out the money.
Hata mama watoto sikumwambia.
I didn't even tell my wife.
Nilimwambia baada ya kuwa nimetoa, nikamwambia ile pesa usingojee.
I told her after I had given.
Nimetolea Mungu.
I have given it to God, and she said it's okay.
Akasema ndio, umefanya vizuri. Hallelujah.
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 Nimefunga makaratasi, nyumba ni udongo na cha kuanzia kiko, lakini nikavaa vazi la harusi.
I put on polythene, my house is muddy, and I had some money, but I put on the wedding garment.
Njia ya baraka ya kuinua mnyonge ni kutolea Mungu.
The way to blessing, to uplift the weak, is giving to God.
Bwana akafanya mlango.
And the Lord made a way.
Bwana Mungu wa akafanya mlango.
The Lord God made a way.
Leo nalala mahali pazuri.
Today I'm sleeping in a very cozy place.
Amen.
Amen.
Mimi sikuwa na tabia hizo za kukimbia kimbilia wa ndugu na wadada.
I didn't have that manner of habit.
Tumaini Mungu na mjifunze kuvaa mavazi ya harusi.
Trust in the Lord. Learn to put on the wedding garments.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Misemo yako, mwenendo wako katikati ya ndugu na wadada, tabia zako, kuko sokoni, kuko biasharani, mtu wa kukwaza watu, likutokalo ni ovu walimwaga tu.
Hallelujah. Your utterances, your ways, amidst brothers, your ways, you are at the market, you're in business, you always wrong people. Whatever you utter is so evil.
Watu hataona kwenye mema hawatakwambia.
People will see where there's good and they'll not tell you.
Watasema yule dada yule ni mtu wa fitina yule.
They'll tell you you're just a discord person.
Utafanya kuona watu wametoka, wamebarikiwa, wamepata kwenye mlango wa mali rahisi.
You see people being blessed.
Ni wapi huko?
Where is that place?
Anasema viache we.
You just leave it all alone.
Viliisha, hakuna tena. Ni wapi?
It's all done. Where is the place?
Ilikuwa huku ni bamba lakini vimeisha.
It's all gone right now.
Kulikuwa kumekuja mfadhili na ameenda sasa.
There was a sponsor who had come, but he's gone.
Mbona hamkuniambia?
How comes you didn't tell me?
Pole pole tulisahau.
Oh, sorry, we forgot.
Wanajua ukijua hata wewe ndio utakuwa mbele au wasukume nyuma.
They know once you know, you'll be the forefront one.
Maana mtu wa fitina na dharau,
Because you have despise and discord.
una vazi la kushirikishwa mema.
You don't have the garment of being partaken in blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Una misemo isiyo ya vazi ya kupendeza Bwana Yesu na wanadamu.
You have utterances that don't please the Lord Jesus and man.
Yeye alikuwa akipendeza Mungu na wanadamu.
He used to please man and God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That's it.
Umesoma hapo 9 hapo mpaka hiyo 14.
Have you read it? Verse 9 up to 14.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliwaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find, bid to the marriage. So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both bad and good. And the wedding was furnished with guests. And when the king came in to see the guests, he saw there a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how comest thou in hither into having a wedding garment? And he was speechless. Then said the king to the servants, Bid him hand and foot, and take him away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth, for many are called, but few are chosen.
Ndio utakuta mtu kwa sababu huna umkavu, huna mbele, huna mema,
So when you're completely destitute and you're so dry, you now trust in man,
unaingiwa sasa mtu wa kutumainia wanadamu, kukimbilia wandugu na wadada ambao unawaona wana kitu.
running towards brethren who are good enough.
Umenyang'anywa tumaini kwa Mungu badala ya kumtumaini yeye.
Trust has been taken away from you. Instead of hoping in him, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya! Mwenye vyote chini ya jua, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
One who has all under the sun. The world and everything in it is of the Lord.
Utaingiwa na laana ya kutumainia wanadamu
You are going to have the curse of depending on man, and wellness is there.
na mema yako huyafikii, unatupwa nje kila saa.
You don't attain. You are being cast out every time.
Ndio mtaona humo kanisani mnaombea watu kila Jumapili.
That's why you are praying to people in churches.
Kila Jumapili shida ni hiyo hiyo, hawana mavazi ya harusi.
Every Sunday it's the same problem. They don't have the garment.
Mnawaombea kweli, akiondoka hapo ni mtu wa uchungu na mumewe na mkewe,
You are praying for them, but they are people full of bitterness with their husband and the wife.
ataponaje?
How will they get well?
Na kinasema chuo, mnaposali na kuomba, sameheni msio na neno juu ya mtu.
And the word says, when you pray and supplicate, forgive and don't have anything against anyone.
Haya, mtu huyu hana vazi huyu,
If this one has no garment,
anaungama kweli, lakini anarudia uchungu,
they are confessing but going back to bitterness, and they are cast out.
anatupwa nje. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wahubiri wana kazi ngumu.
So preachers have a lot of hard work.
Utaona wamehubiri, hata wageni wako humo wa kuombea toba wanaachwa nyuma.
They have preached, and visitors are left behind to be prayed for.
Hao wa zamani ndio wako mbele kwa viti.
It's the old people who are still around.
Mimi neno moja tu niende nyumbani.
It's just one word and I go home.
Na mimi ni maneno mawili tu na nakaa zima.
I just have two things to speak.
Watu wasio na mavazi.
People who don't have the garment.
Haleluya!
Hallelujah.
Wameitwa kweli, lakini wamekataa kuwa wateule
They have been called, but they are not the chosen ones.
kwa kutii, kwa kuamrika, kwa kujifunza kuwa marafiki wa Bwana Yesu, kwa kutenda anayowaamuru.
By obeying and being commanded and to be learning to be friends of Jesus and telling them what they're being commanded.
Anasema, enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
He says, ye wives, be submissive to your husband, and ye husbands, stay with your wives with knowledge and give her honor.
Mpe mke heshima, ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
She's a weak vessel. You shall be inheritances of good, and your prayers will not be hindered.
Ndio utaona mara mwangaza wa mema, wa kazi nzuri, mara umetupwa nje.
So sometimes you see light of goodness, of good jobs. Sometimes you're cast out.
Maana ukiona mwangaza wa mema, mara unawaza mpango ya kando, unavaa vazi chafu tena.
Because when you see the light of goodness, you think of infidelity. You put on a very bad garment.
Haleluya! Na Mungu anataka ainue wandugu wenye makampuni makubwa makubwa ya ndege ya kila aina, ili mjenge makanisa na mjenge kanisa kubwa hapa.
Hallelujah. And God wants to lift people with big companies of planes of every kind so that you construct a mega church.
Lakini wako wapi?
But where are they?
Mtu akiinuka kidogo,
When someone is uplifted, whatever they do is not right.
afanyayo si ya haki, anakataa kuonyeka.
They refuse to be warnable.
Mhubiri akihubiri, akifikia kwa kosa lake, anachukia mhubiri,
When a preacher preaches, when they get to their wrong, they hate the preacher.
anaona mhubiri bana anitaja, na mimi juzi nilitoa 100,000, anataka apendelewe.
They feel, why is the preacher mentioning me? And I gave out 100,000 shillings. They want to be loved.
Na hata mhubiri hana habari ya makosa yake, anachukia, anazira.
And the preacher is not even aware of your issue. He hates.
Wazuia roho asionye, roho asikemee.
You're stopping the spirit from warning, the spirit not to exhort.
Haleluya! Kivipi?
Hallelujah. How is that so?
How?
How is it?
How?
Kivipi.
Amen.
Amen.
Kivipi?
How is it so?
Roho ameonya, unakasirika.
The spirit has warned and you're getting angry.
Mmoja akatolea Mungu akajengea watu kanisa,
One was called and constructed the church, and he didn't see that he's deserving.
na hakujiona anastahili. Ana vazi yeye la kuendelea kuwa na baraka na baraka na baraka,
He has the garment of having blessings and blessings.
vazi la kujiona kustahili.
A garment of seeing that he doesn't deserve.
Hata amejenga sinagogi, watu wanasema huyu anastahili, lakini anasema mimi sistahili.
He has built the synagogue, and people see that he deserves, but he says, I don't deserve.
Hapo alipofika Yesu aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
He was just seeking for Jesus to say a word, and my son will be healed.
Yesu akasema sijaona imani kama hii katika Israeli.
And Jesus said, I've never seen such faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulilisha mkutano jana, hutaki roho ahubiri.
You fed the crusade and you don't want the Spirit to speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Akionya jambo limekugusa wasema kwa nini?
When he wants something that belongs to you, you ask why.
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiwa hapa, mkuu ni Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu.
When you are here, our God is our God of Jesus Christ, our Lord.
Mhubiri anapewa kutamka kila apewalo.
The preacher utters everything is given.
Nami humuomba Bwana Yesu, nisaidie na uniokoe, nisizuie kunena unalonituma kulinena.
And I pray to the Lord Jesus, help me and save me, not to stop whatever you want me to speak.
Ukinituma kuonya nionye.
Whatever you want me to warn, let me warn.
Ndio nimeonya leo pale.
That's when I have warned it.
Msione mgeni mkaanza, endeni manyumbani kwenu, si mgeni wenu kwanza.
Don't see a visitor, just go your way.
Mnamzunguka amewatembelea ninyi, mnawajua ameleta matatizo gani.
Do you know what problems they have brought?
Haleluya. Ni kukosa heshima hii.
That's lack of honor or respect.
Haleluya. Kuna kukosa heshima.
Hallelujah. That's lack of respect.
Hata anaweza kuwaza hao watu wananiwinda wanataka kunifanyaje hao.
He can even think, what are these people planning for me?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wasiotumainia Mungu.
People who don't trust in God.
Kivipi?
How is it so?
Tusomee Zaburi.
Read for us Psalms.
Tulikuwa na hili neno Jumapili, kutumainia Mungu.
We had this word trusting in God on Sunday.
Tusomee Zaburi 146.
Read for us Psalms 126 from verse 3.
Anza mstari wa 3. Zaburi 146 anasema msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Psalms chapter 126. He says that we should not turn to the great and a man who has no salvation.
Pumzi yake
His breath comes and goes to the mud.
hutoka ikarudia udongo wake. Tusomee hapo, teremka hapo chini.
Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Put not your trust in princesses, nor in the Son of Man, in whom there is no help. His breath goeth forth, he returneth to his earth. In that very day his thoughts perish.
Msiwatumainie wakuu, hata kama ni mwanao ana kazi ya mamilioni, usimwekee tumaini.
Don't trust in princes. Even though it's your son, he has all kind of money. Don't put hope in him.
Aliyempa hiyo kazi ni Mungu wa.
The one who gave him the job is the God of.
Mtumainie Mungu.
Trust in the God.
Pumzi yake yaweza kuisha kesho, kazi yaweza kuisha kesho, na wewe umemwekea yeye tumaini.
His breath can stop tomorrow. The job can come to an end tomorrow. And you've put your trust in him.
Mwekee Mungu tumaini.
Put your trust in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyekupa mwana huyo
One who gave you the son.
anasema usiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
He says, put not your trust in princesses, nor in the Son of Man in whom there is no help.
Pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yamepotea.
His breath goeth forth and return to his earth. In that very day his thoughts perish.
Haya, mtu ambaye mawazo yake hupotea, wewe unamwekea yeye tumaini,
One whose thoughts perish, you give your hope to him.
umemfanya yeye msaada wako,
He's now your help.
umeacha kutumainia Mungu wa Yakobo.
You've stopped trusting in the Lord of Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama nyumba ina fedheha gani, mume hana mbele wala nyuma, Mungu huinua wanyonge kutoka mavumbini.
Even though you have tribulation in your home, your husband is destitute. God lifts the people from the dust.
Mtumaini Mungu aliyekupa mume huyo, mwekee yeye tumaini, anaweza kumuinua kesho na muwe na mema na makao ya heshima.
Trust in God, the one who gave you the husband. Trust in him. He can uplift him tomorrow, and you have goodness and good place to live.
Wewe umemwekea yeye tumaini.
Why are you putting your hope in him?
Waona tutakufa masikini, mume kama huyu ni wa kutajirisha mtu.
You feel that you'll die poor.
Wekea tumaini Mungu, uvae vazi la kumheshimu na kumtii na kupendana.
Trust in God and put on a garment to be submissive and loving one another.
Hilo ndilo vazi la kuleta baraka,
That's the garment to blessings.
hilo ndilo vazi la kupendana na kuhesabiana bora.
That's the garment. Love and esteeming each other better.
Hilo ndilo vazi la kuleta baraka.
That's the garment to bring blessings.
Mwekee tumaini Mungu, mfanye yeye kuwa msaada wenu.
Put your trust in God. He is your helper.
Hakuna fedheha itakaa na mtu kama huyo.
No dismay will come to such a person.
Hakuna fedheha itakaa na mtu kama huyo anayemtumainia Mungu.
No dismay will come upon such a person. One who trusts in God, even though they are late, even though tribulation stays for long, but you put trust in God,
Hata akachelewa, hata dhiki ikakaa muda gani, lakini umemwekea Mungu tumaini, hata udhaifu ukakaa miaka gani, utaondoka siku moja.
even though sicknesses is there, they'll go one day.
Hata fedheha ikaweka kiti, lakini Mungu anakuangalia, msaada wako umeweka wapi?
Even though the tribulation sits, but God is looking at you. Where is your help?
Kwa mimi Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
Is it in the God of Isaac, Jacob, and I?
Basi umemweka yeye tumaini.
Yes. You put your trust in him.
Unaweza kuamini Mungu ni wa mema kweli, lakini si tumaini lako.
You can believe in God is of good, but he's not your trust or your hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kumwamini Mungu kweli kabisa, una imani kwamba Mungu anaweza, lakini si msaada wako.
You can believe and trust in God. You have the faith that he's able, but he's not your helper.
Una njia za misaada yako, umetegemea pesa yako, umetegemea wanao,
You have your ways of your help. You are just depending on your money. You are depending on your children.
umetegemea wataalamu, umetegemea wakuu.
You are depending on the experts. You are depending on the great people.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumaini Ni mtu una hakika naye, ni mtu umemtegemea, ni mtu umemfanya kuwa msaada wako.
Trust. It's one you have the assurance of certain. You are depending on them. It's one who is your helper.
Na Mungu anatafuta kama hao watu kama hao, kama Ayubu alivyomfanya Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo
And God is seeking for such people. Just like Jacob did the same.
kuwa msaada wake na tumaini lake.
To be their helper and their savior.
Dhiki ikaja, utajiri wote ukaisha kwa siku moja, watoto kwa siku moja, magonjwa yakaja, lakini hakumtenda Mungu dhambi.
Tribulations came, and all the wealth went in one day. All the children died in a day, and sicknesses came. But he didn't sin against God.
Mtu ambaye amemwekea Mungu tumaini, amemfanya Mungu wa Yakobo msaada wake na tumaini lake, si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
One who has trusted in God and has made the God of Jacob to be his help and his hope, it's not easy for them to sin.
Hata fedheha zikaja, atakaa kumtumaini yeye, na kesho utaona Mungu ameonekana.
Even though tribulations come, they'll still trust in God. And tomorrow, you'll see God manifesting.
Kesho, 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 Mungu aone umemfanya yeye kuwa msaada wako na tumaini lako.
Tomorrow, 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 God to see you've given him to be your help and your hope and trust.
Ndio wakubwa wako wenye uwezo wako, lakini wewe umetumainia Mungu ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Yes, we have the great people, the ones who have the power there. But you have trusted in God. That the earth and everything in it belongs to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto wako kweli wana uwezo, una wajomba wenye uwezo, watakuletea misaada, chukua kweli, lakini usiwawekee wao tumaini wala tegemeo lako.
The children are truly okay and well. You have uncles that are good and well. They'll bring everything and every aid. But don't put your trust and hope in them or your help.
Mwekee tumaini Mungu wako,
Put your trust in God.
fanye yeye kuwa msaada wako.
May be your helper.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ambaye ukisoma hapa chini anasema ndiye alizifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, huishika kweli milele na milele na milele.
Our God who, when you read, he says he created heaven and earth, and heaven and earth and sea, to keep the truth forever.
Yeye huishika kweli.
He keeps the truth.
Aliahidi kubariki wanao mtumaini, na yeye huishika kweli na kuitimiza.
He promised to bless those who trust in him, and he keeps the truth and fulfills it.
Lakini huyu mwanadamu naye mtumaini huyu atakupa kitu leo, kesho amechoka.
But the man you're trusting in, he'll give you something today and he's tired tomorrow.
Huo ukarimu unaisha.
And all the goodness is gone.
Utaanza kulaumu wandugu, siku hizi hawaoni wandugu sijui.
You'll start blaming brethren.
Lakini Mungu wa Yakobo yeye huishika kweli milele, na anasema hulitazama neno lake alitimize.
But the God of Jacob, he holds the truth forever. And he says he looks at his word and fulfills it.
Aliahidi kubariki, na akiona umemfanya yeye na umemfanya yeye kuwa tumaini lako, na waliomfanya Mungu kuwa tumaini lao na msaada wao, wanajibidisha kuvaa mavazi ya harusi.
He promised to bless, and you trust in him. And those who made God to be their trustee and their help, they are diligent in putting on the garments.
Misemo yao, menendo yao, matendo yao, fikira zao, walitenga na dhambi.
In their utterances, in their ways, their ways, their thoughts, they are away from sin.
Maana wafanye hivyo, huyo aliye msaada wao wanamkosea kivipi?
Because they are doing that, how are they wronging the one who is their helper?
Si rahisi kuenda dhambini.
It's not easy for them to go to sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wa Yakobo ni msaada wao.
Because the God of Jacob is their helper.
Mungu wa mwanzilishi ndiye msaada wao.
The God of our founder is their helper.
Wamtende dhambi kivipi?
Why should they sin against him?
Hata ajaye uchungu, hata asiongee na mkewe, na uchungu ni dhambi kivipi?
Even though they get to bitterness and not to speak with the wife, and bitterness is a sin.
Utaona hata kama amekwazaje anasamehe,
You see that they forgive no matter the situation.
anarudi kwa vazi lake.
And they go to the garment.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ndiye msaada wake na ndiye tumaini lake.
Because God is their helper and he is their hope and trust.
Imani iko, lakini tumaini ni mtu umemfanya kuwa tegemeo.
Faith is there, but trust, it's one you've put to be your helper and your shield.
Wenye uwezo wako wanaweza kukupa msaada.
The ones who are powerful are there. They can give you all the aid.
Mariakani hii wako wengi sana, lakini utaona mtu ameenda kwa mlango wa jirani.
In Mariakani, there are so many people. But you'll see someone has gone to the neighbor's door.
Jirani, nimekuja mimi, nina mzigo huu na najua wewe ndiye nimekuja unifae.
Neighbor, I'm here. I have this burden, and I know you'll be beneficial.
Na mtu akiona wewe umemfanya yeye kuwa tumaini lako, msaada wako utazama yeye kwake yeye,
And when one sees that you are their hope, that you're depending on them in everything,
hata kama hana kitu,
even though he has nothing, he'll say, I've heard.
tasema jirani, nimesikia. Ah, sawa, tegezeni chai huyu jirani,
It's okay. Prepare tea for my neighbor, because he'll think, how many doors has he passed?
maana atawaza amepita milango mingapi na ni wangapi wenye uwezo hata kunizidi, lakini milango hiyo yote ameniona mimi ndimi msaada wake.
And how many people have the power more than I? But all the doors, he has seen that I'm his helper.
Hana kitu, lakini atakwambia kunywa chai, ngoja naja kidogo.
He has nothing, but he'll tell you, just take a cup of tea, I'm coming.
Anaenda kwa jirani, naye anaenda kukopa huko.
He'll go and take, and
Jirani, hebu nikopeshe 2,000, nitakuregeshea, kuna jambo nataka kutatua.
neighbor, please give me some 2,000 shillings. I'll bring it back to you. There's a situation here.
Tena hata kufedhehesha huko
And he'll not be dismayed,
wala hata kusema,
or he'll not say anything.
atakopakana kwamba ni yeye ana shida, maana amekuona wewe shida zako huwa huendi kwa mwingine.
He will take the loan. It's as if he's the one with the problem. Because he has seen your problem, you don't go to anybody else.
Haleluya!
Hallelujah.
Umemfanya yeye kuwa msaada wako na tumaini lako liko kwake.
He is now your helper, and your trust is in him.
Sasa nimwache bila kitu, ataenda wapi?
So why should I stop from giving him anything? Where will he go to?
Jirani, hebu nisaidie na kitu hiki.
Okay, neighbor, assist me here.
Anakuja hata kwambia nimeazima mimi nami.
He'll come. He'll not say that he's taken a debt.
Haya, shika hii.
And
Oh, asante sana.
thank you so much.
Ndio yule mama mjane yule, mama mjane yule akaenda kwa mtu ambaye amechoka, hataki hodi hodi tena.
So the woman went to a man who didn't want any knocking.
Wengi wenye uwezo wako, lakini imani, tumaini lake liko kwa yeye.
So many powerful people were there, but the trust was in him.
Ana imani ya wengi wana uwezo wa kumwokoa, lakini tumaini ni mahali umepategemea kuwa msaada wako.
He had faith that there are so many people can save her, but her trust, it's where you have hoped in, that's trust.
Tumaini ndio Paulo anasema katika waraka wa Korintho wa kwanza 13:13.
That's what Paul says in 1 Corinthians 13:13.
Sasa imebaki imani na tumaini na upendo.
So what's left is faith and hope and charity.
Kubwa ni upendo.
The greater one is charity.
Lakini juzi tukaangalia tumaini ni nini?
But we looked at what trust is.
Yaani hope.
That's hope.
Hope.
Hope, where you are depending on.
Mahali unapotumainia. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata mwana huitwa Hope, maana mama alikuwa na tabu nyingi, lakini akamtumainia Bwana.
So a child is called Hope because the mother had a lot of problems, but he hoped in the Lord and called her Hope because she has been begotten in faith.
Anamuita Hope, maana alipatikana kwa tumaini. Kulikuwa na dhiki nyingi na kuzaa kwa tabu kwengi, lakini akamwekea Mungu tumaini.
There were a lot of tribulations and a lot of problem on conceiving, but he had a hope in God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumaini.
Hope.
Mtu ambaye umemfanya kuwa msaada wako.
One who is your helper.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si rahisi kukutupa.
It's not easy for them to cast you out.
Si rahisi kukuangusha.
It's not easy for them to cast you out.
Na wewe umfanye Mungu wa baba missionary tumaini lako.
And you make the God of our founder father your trustee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambaye ndiye wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo.
Of Abraham, Isaac, and Jacob.
Atakuaibisha vipi?
He'll not dismay you.
Na huku wajifunza kuvaa vazi.
You're learning to put on the garment.
Mema itakuja, mema itakuja.
Goodness will come to you.
Hata ukachelewa miaka ngapi?
Even though you're late, goodness will come.
Hata ukachelewa miaka ngapi?
No matter the years you'll be, even though you are late for so many years, no matter the years that you'll be late, let the God of Jacob, of Abraham and Isaac and Jacob, the God of our founder, missionary, and our founder mother, to be your helper and your trust and hope.
Hata ukachelewa miaka ngapi? Hata ukachelewa miaka ngapi? Mfanyeni Mungu wa Yakobo, wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary mama mwanzilishi, kuwa msaada wenu na tumaini lenu. Haleluya. Huku mjifunza kuwa wateule.
Hallelujah. Learning to be the chosen ones.
Tumekaribisha kweli kwa harusi.
You are being,
Bwana Yesu alimaliza kazi.
and God completed, Jesus completed the work, and the ways of healing are there, the ways of blessings are there, the ways of wellness are there.
Njia ya uponyaji iko, njia ya baraka iko, njia ya uzima iko, bado kula na kunywa.
It's just eating and marrying.
Lakini vae vazi, kujiepusha na dhambi.
But put on the garment and go away from sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Je, wewe una vazi la harusi?
Do you have the wedding garment?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, umemfanya Mungu wa msaada wako?
Is the God of your helper?
Mimi nimemfanya Mungu wa msaada wangu na tumaini langu.
I have made the God of to be my trust and my hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikakaa na asma kana kwamba haitapona.
I had asthma, it's as if I won't get well again.
Niko humu hata nimeugua mpaka asubuhi.
I am here. I have suffered till morning.
Tena silali nyumbani kwangu.
And I don't stay back home.
Nasema kama ni kuanguka nikaanguka huku kanisani.
I'd say if it's falling, let me fall in church.
Wandugu wataniokota.
Brethren will pick me up.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimemfanya yeye kuwa msaada.
I have made him to be my help.
Sikurudi kutumainia wapiga ramli.
I didn't go back to believe in the sorcerers.
Nilikuwa huko sikupata kitu.
I was there, but I didn't receive anything.
Na Bwana alipoona nimemfanya yeye kuwa msaada wangu na tumaini langu, Mungu wa mwanzilishi hakuniacha.
And the Lord God, when he saw that he was my hope, the God of our founder, he didn't leave me out.
Yeah, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja akanitimizia uzima tena.
He came and fulfilled the wellness.
Alikuja akanitimizia uzima.
He came and fulfilled.
Alikuja akanitimizia uzima.
And fulfilled wellness in me.
Tena namuomba zaidi na zaidi.
And I'm praying more and more.
Na kumsihi zaidi na zaidi.
And seeking him more and more.
Mfanyeni Mungu wa tumaini lenu na msaada wenu.
Make the God of to be your hope and your help.
Na mjizoeze kuvaa mavazi.
And learn to put on the garments.
Ndio sherehe hii utakula vilivyo vya sherehe.
That's when you're going to put on the things for the celebrations.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Tunakushukuru Bwana uliyetulita sisi tusiofaa waovu kwa sherehe hii. Yesu ulimaliza kazi na ukasema imekwisha, imekwisha. Ulimwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Hata hatia ya dhambi iliyosimama kushtaki mwanadamu mbele za Mungu uliifuta na kuigongomea msalabani. Ukatukaribisha sisi katika sherehe hiyo ya msamaha wa dhambi, ukaweka njia ni kutubu dhambi, ni kuungama na kuacha. Asante Baba kwa pendo hilo kuu. Asante Mungu wetu kwa pendo hilo kuu. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi kwa pendo hilo kuu. Lakini tazama ndugu hawa walio hapa, walio nje, wamerudia mavazi yao machafu, uchungu, mipango ya kando, chuki, manunguniko. Ndio maana leo wanafukuzwa kwa sherehe na kutupwa nje. Wamejaa wasiwasi na hofu. Sivyo walivyoanza Bwana. Mavazi yale walioyaacha wameyarudia: uchungu, mipango ya kando, chuki, dharau, uadui, kutopendana. Wasamehe jioni ya leo popote pale walipo, uwajalie bidii yao iwe ni kujifunza kuwa wateule, warudi kuvaa mavazi ya harusi ili wasitupwe nje tena, wakufanya wewe kuwa msaada wao na tumaini lao. Bwana, kila mmoja anayekujia msamehe, umjalie moyoni mwake kukufanya wewe kuwa msaada wake na tumaini lake. Umjalie kuwa yule avae vazi la harusi ili asitupwe nje kila saa. Nashukuru Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, kukaa humu si kitu, na ulianza vizuri, ukawa na hofu ya Mungu, ukaona kutotupwa nje, uombalo laja, uombe wacho unapata, lakini umeacha vazi, umerudia mavazi yako ya zamani, uchungu, dharau, chuki, manunguniko, uongo, vita moyoni.
Beloved brethren, staying here is nothing. And you began well. You had the fear of God. You saw you're not being cast out. Whatever you pray, you receive. Whatever you're being prayed for, you receive. But you've left the garments. You've gone back to your old garments. Bitterness and despise, hatred, murmuring, lies, fight in your hearts.
Hivyo huna vazi, tatupwa nje.
Now then, you don't have the garments. You'll be cast out.
Ndio waona shida ndogo ndogo zinawatisha, huko ni kutupwa nje, maana mmerudia mavazi ya chuki na manunguniko.
That's why you see, they have very many problems. That's being cast out because you've gone to the garments of bitterness.
Mwambie Bwana, nisamehe jioni ya leo, nimefahamu hata natupwa nje kila saa.
Tell the Lord to forgive you this evening. I have realized that I'm being cast out.
Bwana, unapokuja kutazama wageni wako, mimi ni mgeni nisiye na vazi, nimerudia mavazi yangu machafu.
When you come, I'm a visitor who has no garments. I've gone back to my old garments.
Bwana, unisamehe, unijalie kuwa mteule, unijalie moyo wenye bidii kuwa mteule, na uwe wewe msaada wangu na tumaini langu.
Forgive me, Lord. Enable me to be the chosen. And enable to me to be diligent. And you be my helper in my hope.
Hebu tumuombeni Mungu, mlio hapa, mlio nje kote.
Let's pray to God. You are here and in the whole world.
Asante Baba, tunashukuru Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa rehema zako kunichagua kuwa mmoja wa walioalikwa katika harusi. Asante Baba, nakushukuru. Jalia Baba tuwe yule avaye vazi linalostahili kwa sherehe hiyo. Takase mawazo, nia, mwenendo, fikra. Jalie kila mmoja Baba kuwekea wewe tumaini. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Walio hapa, walio nje, wote wanaokujia Baba, samehe, wajalie kwa waalikwa wanaovaa mavazi, wasikae kwa sherehe yako Bwana huku wana mavazi machafu, uchungu, dharau, fitina, ugumu wa kukutolea wewe. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Uliahidi Bwana kujitakasia watu wawe miliki yako takatifu. Ninakushukuru wewe Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Samehe kila anayekujia jioni ya leo Baba. Mbona arudi kuwa mtu wa wasiwasi na hofu? Yale aliyokuwa ameamini madogo madogo yanamshinda ambayo alikuwa anaona wokovu kwayo, maana amerudi kuvaa mavazi machafu. Yuko kwa sherehe lakini anavaa mavazi machafu. Amerudi kuwa mtu wa fitina, muongo, chuki, dharau. Samehe watu wako Bwana Mungu wa mwanzilishi, baba yetu na mama yetu. Samehe watu wako Bwana, walio hapa, walio nje. Mbona leo wajae hofu? Njia ya uzima ulituwekea na uzima uko kwako tele Bwana. Mbona leo wajae kutishika? Maana wamejaa uchungu, Wamevaa mavazi ya manunguniko, mavazi ya uchungu, mavazi ya dharau, mavazi ya chuki. Ndio maana unawatupa nje, ndio maana unawatupa nje. Wamejaa hofu, hawaoni usalama. Maana ulisema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Umujalie kila mmoja kutafuta kuwa mteule kwa kujifunza kuvaa mavazi ya harusi. Sante Bwana kutenda kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Bwana Yesu kutenda kutimiza, kuwajalia ndugu hawa kuwa wateule, wasiwe tu wale waitwao, lakini wajifunze kuwa wateule, wavae mavazi yastahiliyo kuwa kwa sherehe, ili unapozuru watu wako, unapotembelea watu wako, wastahili kupona, wastahili baraka, wastahili amani, wastahili wokovu, wastahili madaraka katika kazi zao, madaraka wanayotafuta katika vyeo wanavyovitafuta wavipate, wastahili kazi za heshima, wastahili miradi ya heshima, kampuni zao ziinuke, maana wana mavazi yanayostahili kuwa nayo kwa sherehe. Wakuwekee wewe tumaini na wewe uwe msaada wao. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Tunakusihi Baba utujalie kuwa wateule kwa kuvaa mavazi, wakuwekee wewe tumaini na uwe msaada wao. Nakushukuru Bwana kutenda, nakushukuru Bwana kutimiza. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Asante, asante, asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru kwa kutupenda. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikwambia mwaka huu kutalipuka kitu.
I told you that you are going to have something good this year.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mlipuko umeanza humu humu.
And we have good things happening here.
Maana tuliombeana mkutanoni, ndio maana vile vizuizi Mungu anaviondoa ili zile haja za moyo mzipate, mzipate, mzipate.
We prayed for each other during the crusade. That's why God is taking away the obstacles so that you get their heart desires.
Na mwakani,
And in this year,
mwakani,
this coming year,
mwakani
this coming year, there'll be something good of so many testimonies here and there.
kuna mlipuko huko kwa shuhuda nyingi nyingi. Ndio anatutakasa na vile vizuizi, ili zile haja za moyo tulizoombeana Mungu viondoke, tupate haja za mioyo yetu, tuhesabiwe kuwa wateule,
That's why he's cleansing us so that the heart desires we prayed for each other, we receive them. You esteem to be chosen
tusitupwe nje, tustahili kupata ahadi hizo zote,
so that you're not cast out. We deserve to get the promises.
na imeshakuwa kwa jina la Yesu.
And it has already come to pass. Amen.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a word of prayer.
Jioni ya ukombozi Bwana, uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Bwana. Ni wewe tu Bwana ambaye umetuhurumia. Ni wewe tu Bwana unatukumbusha ndani ya mtumishi wako Bwana. Uinuliwe Bwana, unastahili sifa zote Bwana. Asante kwa ibada nzuri, asante Bwana kwa ibada ya upako. Uinuliwe Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa jioni ya ukombozi. Usaidie Bwana tu uendelee kusikiza mtumishi wako Bwana, ukikutumainia wewe Bwana. Mungu wa mwanzilishi, tukiacha kukutumainia wewe tutashika wapi? Tutaenda wapi Mungu? Kama si wewe Bwana, sasa hivi tungekuwa wapi? Lakini uinuliwe Bwana, usaidie tu kukutumainia wewe ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana kwa jioni ya ukombozi, jioni ya matumaini makuu. Asante Bwana, utusaidie Mwokozi wa rehema Baba, utufumue kwa amani Bwana, na mtumishi wako Bwana kwa amani, nyumba mwanzilishi, jamii ya mwanzilishi yote Bwana, endelea kuwa na wao, wasaidie Bwana, watie moyo mkuu kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa hayo matumaini makuu, asante kwa imani kuu Bwana umetupa kupitia mtumishi wako, tulaze kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza, hakuna Mungu kama wewe mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa. Asante maana wewe una nguvu, uliumba mbingu na nchi Bwana, Uliumba bahari na nchi kavu, nguvu zako ni nyingi. Ndani ya mtumishi wako Bwana, tusaidie tu kukutumainia wewe, naamini uko pamoja nasi na utaenda pamoja nasi Bwana, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen, amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
May our God bless us so much.
Amen.
Amen.